Yaani ukishuka tu dalali na kuacha barabarani hapo unakuwa ushafika.
Wewe nikwambia
Usalama upo hapa, kuna walinzi kama ulivyowaona kule getini.
hivi, wewe unajua kama ukiwa unanidanganya mimi nitakufuata.
Sasa mimi ni dalali mzoefu, hii kazi yangu na miaka 25, ila mimi mwenyewe na miaka 20.
Tena hela yangu utailipa.
Umeelewa?
Sasa na miaka 25 na miaka 20.
Toka tumboni nilikuwa naifanya hii kazi. Kitu ambacho huvijui.
Sasa mimi hamna shida. Mimi shida tu kwamba
Sikia kwanza hii. Umeona kama ile pale? Pale kuna vyumba vitatu, sebule, kila kitu iko full air condition. Hii hapa ndo nimekuleta hii hapa ya vyumba viwili.
mimi nataka ya vyumba viwili.
Aje bro?
Mambo kaka.
Huyu hapa naye anaweza kuelekeza, huyu ni mwenyeji wa haya maeneo.
Mimi nataka ya vyumba viwili. Sasa wewe kama umenipanga, nakwambia mimi nitakufunga.
Si ndio hii hapa nimekuleta eti si vyumba viwili humu.
Vyumba ni viwili, lakini dada hapa umepigwa. Yaani hapa umepigwa. Yaani wewe unakuja mjini kichwa kichwa tu. Hii bahari ya Victoria hii hapa bahari unaona hapa?
Ah.
Yaani hapa ikifika misimu ya mvua unaletwa na boti na mtumbi unakuja na unaletwa hivi.
Mbona unaweza kukaribiana biashara bwana wewe hapa?
Oh.
Wewe uliniambiaje? Wewe uliniambiaje?
Tatizo hawa.
Wewe tapeli, wewe tapeli.
Huyu wa kweli.
Nisikilize kwanza, nisikilize bwana. Mimi ni dalali mzoefu. Wewe mwenyewe nimekupangisha mimi hapa. Maneno yote hayo ya nini ndugu yangu?
Nashukuru kakangu.
Kodi yangu inaisha hapa, mimi naondoka.
Wewe wanakuningiza mimi chako, kumbe wewe tapeli, wewe tapeli.
Haiwezekani.
Na nakwambia yani bahati yangu kimejulikana mapema, mimi ningekufunga.
Dada.
Dada hapa mbali na Jangwani.
Tena mwanzo na mwisho.
Yaani wewe nenda.
Hebu sikiza dada, njoo kwanza, hebu njoo kwanza.
Wewe achana na mimi.
Wewe kama sio mwanaume bwana na wewe.
Wewe na wewe yani
Umeshaniharibia biashara hapa.
umekula pesa zangu nyingi sana brother. Umenileta huku kwenye mimaji huku kila siku mimi nafanya kazi ya kutoa makochi nje.
Bwana Yesu ungekausha naye angejaa bwana.
Ajaye hapa.
Ngoja nimbembeleze, tunajaribu kuongea naye vizuri.